Hawa ndugu zangu, yani mimi nimechoka kabisa. Kila siku mnaniuzi. Lakini bado nazidi kuwapenda. Lakini natafuta suluhisho juu ya hili.
Suluhisho gani tena hilo dada?
Kichwa tu kinaniuma tu. Nazidi kuumiza kichwa kila siku. Lakini bado ni mapema mno. Nitawajulisha.
Dada, kama ni kuhusu mimi, naomba unisamehe dada yangu. Sitorudia tena. Nakuomba.
Wala sio kuhusu wewe mdogo wangu. Ila right ya kupaswa utulie. Haya mambo yalikuwepo na bado yataendelea kuwepo. Naomba utulie right.
Sawa dada, nimekuelewa. Na kuahidi sitorudia tena dada yangu. Na kuahidi kwa hilo. Nitatulia.
Haya, sawa, naomba maji. Ninao.
Naamini dunia ina vingi vikwazo, misiishi kama wenzangu. Kula yangu matatizo, moyoni naumia. Mungu Baba nipe likizo, mimi niishi kama wenzangu.
Kulani mnaniangalia nini?
Uye, mbona dunia ya sasa imebadilika? Ndugu karibu ndo kwanza kukombea kufa, hata thamani ya utu imetoweka. O binadamu, ah, utu uko wapi? Oh, utu uko wapi? Ah, utu uko wapi?
Jamani, mmeshiba au mnanisusia?
Oh, utu uko wapi?
Kama kawaida yako kutoka vyombo huwezi wewe.
Ona nimezama kwenye kina, sisikii wala sioni tena, nimezama, nimezama.
Hivi unaiacha familia yako ndani ambayo ni damu yako halali na unaenda kumsomesha mtoto nje ya ndoa ambaye huna uhakika kama ni mtoto wako halali, tena London.
Mbona sikuelewi mke wangu? Ndio kwanza nafika hapa. Hata salamu.
Salamu eh? Alafu nilikuwa nasikia tu. Kumbe ndio maana ukaamua kuuza magari yote humu ndani kwa kigezo kuwa unaenda kununua hisa kwa wingi. Kumbe unasomesha mwenzetu eh?
So umesahau mtoto wako amekataa mwenyewe kwenda kusoma nje? Na huyu naye anasoma private, tena boarding. Unataka nini wewe mwanamke?
Dada, peke yangu siwezi. Hawa watoto tuliachiwa wote, lakini ukaniachia peke yangu. Maisha hapa kijijini yashanishinda dada, sijui nitafanya nini.
Ni kweli baba, mimi ndo nimeamua kukataa kusoma nje na nikaamua nisome hapa hapa kwa sababu chuo ninachokisoma ni kina cha gharama na kina hadhi yake pia.
Kelele wewe. Mbona unapata ujasiri wa kuongea mbele za wakubwa? Watu wazima wanapoongea wanatakiwa unyamaze, kinywa chako funge. Mpumbavu mkubwa. Niondoke hapa.
Hiyo ni roho mbaya. Unaropoka tu mbele ya watoto.
Ungeweza kuniita ndani na tukaongea. Sisi ni watu wazima. Sasa tayari ameshakwenda na amesharudi. Sasa amua cha kufanya.
Mbona dunia ya sasa imebadilika, ndugu karibu ndo kwanza kukombea kufa, hata thamani ya utu imetoweka. O binadamu, utu uko wapi? Asubuhi naiona nuru ya mwangaza machoni mwangu, ni siku nyingine tena. Sisemi sana nsije kufuru kwa Mwenyezi Muumba wangu, japo shida zinaniandama. Nami ni dunia ina vingi vikwazo, misiishi kama wenzangu, kula yangu matatizo, moyoni naumia. Mungu Baba nipe likizo, miniishi kama wenzangu. Uye, mbona dunia ya sasa imebadilika, ndugu karibu ndo kwanza kukombea kufa, hata thamani ya utu imetoweka. O binadamu, utu uko wapi? Oh, utu uko wapi? Utu uko wapi? Oh, utu uko wapi?
Vipi kuhusu maendeleo yako ya chuo? Hatujakaa tukaongea kabisa.
Ni kweli baba. Ila kuhusu chuo mimi naendelea vizuri tu. Ingawaje kozi nilichagua ni ngumu sana. Lakini hata hivyo sio ngumu kivile kama endapo mtu utakuwa na nia nayo.
Sawa. Mimi nakuamini sana wewe. Lakini nakusihi kitu kimoja. Usije ukarithi roho ya mama yako. Kwa sababu mama yako hana utu.
Unamaanisha nini kusema hivyo baba?
Swali zuri sana. Kwa sababu mama yako amejawa na tamaa ya mali tu. Anajali kitu kuliko utu. Mimi nasomesha damu yangu. Sijui ni kitu gani kinamuuma. Yeah?
Kikweli hata mimi nimeliona hilo baba. Sijajua tofauti na hayo tutakuwa na mengine mzee wangu.
Hapana. Sina mengine.
Mama, shikamoo.
Baba, vipi mwanangu?
Safi.
Naona usafi unaendelea endelea.
Yeah. Mama, kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani tena na ushaanza mambo yako?
Amna, mama, kwa kweli jana sijapenda ulichonifanyia.
Umefanya nini?
Yaani jana nimekuja na vibe langu, afu nakuta mnagombana. Kwa kweli sija.
Kwanza mwanangu, yeye jana unajua kuni surprise kwa sababu sijategemea kabisa kama ungekuja wiki hii. Mimi nimetegemea unakuja wiki ijayo.
Amna mama, ya shuleni ratiba zimebadilika kidogo. Tulipofanya mitihani, Masa akasema haina haja kukaa shuleni. Kwa Akasema kila mtu amtafute mzazi wake amwambie. Mimi nikamtext baba akaja kunichukua.
Oh, wow. Karibu sana mwanangu.
Asante mama.
Labda unisamehe tu, jana mamako sikuwa sawa kabisa. Sawa mwanangu?
Usijali mama, kwani tatizo ni nini?
Mwanangu, usichokijua ni kwamba mnakwenda kudhulumiwa haki zenu. Kwa sababu huyo mwanamke mzee amemteka kabisa baba yenu, hata sijui amempa nini.
Mwanamke mzee yupi mama? Mbona nashindwa kukuelewa?
Sio mama Zesti. Yaani mwanamke angejua jinsi ninavyomchukia, wala asingesubutu kukatisha katika macho yangu. Alafu usichokijua, Zesti amerudi juzi tu kutoka London kusoma.
Wow. Basi ni jambo la kumshukuru Mungu kama ameenda salama na amerudi salama. Kwani kuna ubaya mama?
Aha. Hapa sasa nimeshajua kitu. Na nisipofanya kitu kitanikuta kitu. Yaani mimi nilijua ni baba yenu tu, kumbe hadi nyinyi mmerogwa.
Kulogwa tena? Mama, unajua siku hizi sikuelewi. Umekuwa na mambo ya Kiswahili Kiswahili.
Unasema nini?
Mbona dunia ya sasa imebadilika, ndugu karibu ndo kwanza kukombea kufa, hata thamani ya utu imetoweka. O binadamu, utu uko wapi? Oh, utu uko wapi? Ah, utu uko wapi? Oh, utu uko wapi?
Umenenepa sana dadangu.
Mbona kawaida tu kaka. Vipi? Nani amekupa taarifa kama nimerudi wakati mimi sijakupa hizo taarifa?
Oh, come on my sister. Okay. Yesterday my father, he told me, nikasema I can't waiting, but they must to waiting me ili tuweze kupiga stories za Mantoni.
Mbona kawaida tu jamani. Unajua kwa nini?
Yeah.
Kama ni shughuli watu wanaenda na shughuli zao kama kawaida, kama huko tu. Sema kitu kimoja tu, maisha ya kule na huko yako tofauti. You can't compare. Sababu maisha ya kule ni very expensive. I know you know.
Yeah.
Light, usiniambie kwa kupendeza huko ndo unaenda shamba hivyo.
Rahma, niende shamba? Yaani pamoja na kupendeza kote huku, akili yako bado inakutuma naenda shamba.
Usiniambie unaenda kwa Chepe na huku ulimwahidi dada kuwa hautaenda tena kwa Chepe.
Rahma, yaani laiti mimi nisiende kwa Chepe, labda nitakuwa sipo sawa kiakili.
Ina maana ile siku ulikuwa unamng'ong'a dada au?
How about you?
I'm okay, but after 2 years nitakuwa kamili zaidi. Na kama utarudi tena London, mimi nitakuwa pilot wako.
Wow, so amazing. Vipi kuhusu nyumbani? Mama na wote wanaendeleaje?
Actually nyumbani wako sawa kabisa. Na naye amerudi juzi tu.
Wow.
Yeah.
Okay. Nice to meet you for once again.
Yeah.
Unanichelewesha. Nenda shamba. Na ukiuliziwa mwambie naumwa. Tumbo linanisumbua.
Alafu sio bure, utakuwa una pepo. Hapo mwenyewe unavyojiona umependeza. Kumbe hata na ilo lemba sasa.
Mimi nina pepo. Mimi na yote tuna mapepo. Mimi nina pepo la ngono na wewe una pepo la uvivu.